Na katika masuala yanayofungamana na afya, taasisi ya utafiti wa matibabu nchini Kenya, KEMRI, imeidhinisha mbinu mpya ya kupambana na minyoo ama minyoo ya matumbo na kichocho ambayo imekuwa kizingiti kikuu katika afya ya watoto wa chini ya umri wa miaka 6. Kama anavyoripoti Bramwell Bwire ni kuwa shirika la afya ulimwenguni miongo miwili iliyopita ilianzisha kampeni ya kutoa matibabu ya kichocho na minyoo ya matumbo, ila dawa zilizotumika zilionekana kuwa na nguvu zaidi kwa watoto wadogo, ila sasa hilo limepata suluhu baada ya KEMRI kuidhinisha Uji Plus, chakula chenye mitishamba ambacho sasa kitatumika na umma kutibu jinamizi hilo.
Shule ya msingi ya Kapsengere mpakani mwa kaunti za Kisumu, Nandi na Vihiga. Wazee wa jamii ya Terik, wanafunzi na wataalam wamekongamana kwa sherehe ya kukabidhiwa jamii hiyo unga wa Uji Plus ambao sasa baada ya utafiti wa miaka 10 umeidhinishwa kuwa salama kwa matumizi. Profesa Elijah Songok ni kaimu mkurugenzi mkuu wa KEMRI na anasema kwamba hatimaye utafiti uliochukua muda baada ya uvumbuzi wa jamii ya Terik kuhusu uji huu spesheli wenye uwezo wa kutibu kichocho na minyoo ya matumbo ulikuwa umekamilika na sasa ni wakati wa kurejeshwa kwa jamii.
One issue that always comes is that there's an age of children we cannot be dewormed by using the drugs that we currently have, because those drugs are toxic to those children 6 years and below. We noted when we did the trials of this particular Uji Plus that this gap could be cured by that. So children who took this could be able actually to have to clear the worms, especially schistosomiasis, and also ringworms and roundworms, and also nutrition capacity also increased.
Profesa Songok anasema kuwa uvumbuzi huo unafaa kukumbatiwa na serikali za kaunti na Wizara ya Elimu ambayo inatekeleza mipango ya lishe shuleni kwa wanafunzi.
We ask the Minister of Education, especially because we are the Minister of Health, he's actually the Minister of Education. And in the Ministry of Education, the school feeding programs that you have, especially in arid and semi-arid lands, there are funding for that. You could be able to really to be able to have this particular product picked up by you for sale to those schools, and you to sponsor the production of it. The second one is the county governments. ECDs are under county governments. So we know there are so many county governments who are beginning school feeding programs. We are telling you that there is a product here that you could be able to use.
Uji Plus ulifanyiwa ukaguzi katika kaunti za Nandi, Kirinyaga na Homa Bay na manufaa yake yalichochea uamuzi wa KEMRI.
Well, the factory has started. There are some few things that are remaining. I think it's the machines that is only remaining, but the infrastructure has been the compound has been secured. We are just waiting for the machines and it's ready to go.
Watoto walikuwa wameshikwa na mashilingi, lakini tangu watumie hii uji naona mashilingi hawana tena mashilingi kwa vichwa yao, na afya yao tena imeimarika, wanang'ara, wamenona.
For the Uji Plus, which actually make children to come to school daily and they become alert throughout the day.
Ikizingatiwa vita vinavyopigwa na serikali dhidi ya minyoo ya matumbo na kichocho, ipo haja kuu ya kuhakikisha kuwa Uji Plus inapatikana kwa wingi, jambo analosema Profesa Songok si tishio kubwa, kwani unga huo hauhitaji chochote kisichopatikana kwa haraka kutengeneza. Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.
Na Wakenya wametakiwa kuhusika zaidi.